Sasa itakuwaje jamani? Tutaweka wapi sura zetu? Wale watu ambao walikuwa wanasema jamani, mjengoni kule kwa Mama Dangote, Diamond Platnumz kumechefukwa, hawamtaki tena Uncle Shamte, mara kimepanda kimeshuka, huku hii familia kadri siku zinavyozidi kwenda inazidi kututhibitishia kwamba wako sawa kabisa. Sasa jamani, hakuna kitu kinaboa kama pale unaposema jambo fulani kumhusu mtu fulani, alafu baadaye ukaona kabisa kwamba wenzako kumbe bado wanaendelea kupika na kupakua, tofauti na vile ambavyo wamevisambaza zile habari. Yani kuna kaibu fulani hivi ambako unakapata. By the way, story ni nyingi sana zimekuwa juu yao. Kipindi cha kati hapa maneno mengi sana yalikuwepo juu yao, na kitu kikubwa zaidi ambacho kilikuwa kinazungumzwa ni kuhusiana na ukaribu kati ya Diamond Platnumz na Uncle Shamte. Watu walikuwa wanasema kwamba oh, Mama Dangote na Diamond imefikia stage mpaka yani hawaelewani, kwa sababu Diamond amekuwa hamtaki Uncle Shamte pale mjengoni, anambia ni mtu ambaye hafanyi chochote, kazi kuletewa watu, kazi kutumia nini. Hayo maneno yalisambaa sana, ikasema da, tumefikia huku tena. Watu wakasema oh, Mama Dangote anamwambia mtoto wake Diamond, a ifike mahala sasa, sawa una pesa, lakini tambua kwamba mimi ni mama yako, nami pia natakiwa kuwa hivi hivi hivi, na wewe yani you have to act like a son, like a child unapokuwa kwangu mimi. Hayo mengine sasa uyaache, sasa unavuka mipaka. Na unafahamu kabisa kwamba Mama Dangote kwa Uncle Shamte yani ni mtu yani wanasemaga nini, hasikii cha zana wala cha nini cha mwazini, yani kwamba haambiwi chochote. Na ndio maana Mange katika posti zake kumhusu Mama Dangote kukorofishana na Uncle Shamte alikuwa anasema Mama Dangote amepigwa na kitu kizito. Kesi nyingine zote amekuwa akiziachana nazo tu na kumsamehe na kuendelea katika hili, Mama Dangote amepanic. Kwa huenda kuna vitu vingi sana ambavyo vilikuwa vinatokea, alafu Mama Dangote anakausha zake tu anaendelea, kwa sababu ni mtu ambaye anampenda sana Uncle Shamte na kadhalika. Kwa hiyo stories zilikuwa ni nyingi. Sasa hapa Uncle Shamte ametumbua kupitia Insta story yake, japokuwa hii si mara ya kwanza kutumbua. Tulizungumza kuhusiana na Mama Dangote hawako sawa, tukaona siku ile wameposti picha wakiwa pamoja. Wasema do jamani, haya tena mambo yamekuwaje? Leo hii kwenye Insta story yake ameposti jamani, ameposti zawadi ambayo amepewa na Diamond Platnumz jamani. Sasa mtu ambaye hakupendi, mtu ambaye hakutaki kukuona nyumbani kwa mama yake, inakuwaje anakuletea zawadi ambayo ina thamani? Kwa sababu Diamond hawezi kununua vitu vidogo vidogo. Sasa akamletea bonge moja la saa, sijui aina za saa jamani, wewe jaribu kuitazama hapo na uniambie hiyo ni saa ya aina gani, lakini ni unapoitazama unaona kabisa ni expensive na issue nyingine kama hizo. Kwa ameposti kupitia Insta story yake na akimshukuru Diamond Platnumz kumwambia thank you, na amekuwa speechless kama hakuamini kama angeletewa. Mara nyingi sana Diamond vitu anavyovifanya huwa ni surprise, na hata juzi kati pia nimemwona Esma Platnumz alisurpriseiwa na kakake Diamond, alimletea macheni usiku ule walivyotoka kwenye harusi ya Aristote. That day ilikuwa ni last Saturday, yes, Jumamosi iliyopita. Mara tu baada ile sherehe kuisha usiku ule tukaona Esma Platnumz anaposti anasema da, kakaangu amenisurprise leo mara tu baada ya kutoka kwenye sherehe huko, macheni kama yote na hivyo. Yani amekuwa ni mtu wa surprise. Kwa hiyo kwa Uncle Shamte pia huyu mume wa mama yake naye pia ameamua amletee zawadi hiyo ya saa hiyo hapo hapa. Si macho yangu hayaoni vizuri hii brand yake ya hii saa, ila kwenye ile boxi wameandika. Yeye aliandika tu Diamond Platnumz asante sana. Du, yani amemshukuru, na hii du ni kwamba kama amekuwa speechless, haamini hiki ambacho anakiona. Sasa katika hali ya kawaida tu tunaamini kwamba yule mtu ambaye anakuchukia aweze akakufanyia wewe kitu kizuri. Mara nyingi sana huwa anafanya vitu vibaya tu kwa sababu anakuchukia. Lakini kuna wale wengine ambao wanaweza wakafanya vitu vizuri ili mradi tu, yani kuna kitu anaweza akakupa zawadi, mama ambaye ni mtu anayekuchukia kaa naye mbali sana. Anaweza kukuandalia chakula hapo ukafurahi kwamba jamani leo amenipa chakula kati alikuwa ananichukia, afu ukala, matokeo yake hivyo kumbe kina sumu, kina shida, kina hatari, unakuwa hauelewi. Lakini all in all katika hili Naona kabisa amempatia hiyo zawadi, nafikiri si kwa ubaya, na inaweza ikawa sio kwa ubaya, ni watu ambao tu wanaheshimiana, ni family, ni familia. Haya mambo ambayo tunayasikia huku labda tu ni vile tu ya kusikika, lakini mambo ambayo yanaendelea kwenye familia huenda ni mazuri, na ndio maana hata Diamond ameweza kumpa hii. Na hatujawahi kuona tofauti yoyote kati ya Uncle Shamte na Diamond jamani. Yaani watu hivyo, yani hatujawahi kuona. Lakini sasa zile story hawapo na Uncle Shamte, Mama Dangote, mara Diamond sijui nini. Leo hii amemzawadia saa yenye gharama, kiashiria cha kwamba kuwa wawili hawa wako sawa. Sasa tutaweka wapi sura zetu sisi ambao tulikuwa tunasema bana bana, hamna mahusiano, hakuna nini, kimepanda kimeshuka. Kwa mambo yalikuwa ni mengi sana, lakini kwa ishara hii tunaona kabisa kwamba wako sawa. Na siku za hivi karibuni pia kupitia Insta story yake Uncle Shamte niliona location yao inasoma Morogoro, aliondoka na Mama Dangote. Afanyie muonekano wa Mama Dangote jamani unanitia mashaka. Ile posti fulani hivi niliona, naona kama Mama Dangote kidogo amenenepa nenepa kwenye tumbo hapo, japokuwa si mara ya kwanza kuhisiwa kwamba ni mjamzito, lakini na the way nywele zake zilivyo ambazo watu zinawatia mashaka sema Mama Dangote mbona kama unajiweka rafu. Lakini mara nyingi sana mtu ukimwona yuko vile ni kwamba amechoshwa na vitu ambavyo vinamchosha. Unajua ukiwa mjamzito unakuwa na uvivu uvivu wa kitu fulani. Unaona utakuta mwingine ni mjamzito afu kakata nywele. Yaani alikuwa na nywele ndefu afu akaja akakata. Yaani kuna vitu ambavyo vinatia, hutaki tu kuviona, vinatia uvivu, unaona? Unajua yani ile hali inavyokuwa. Kwa hata kwa Mama Dangote ni mtu ambaye nywele zake ameziweka bora liende, kwamba ukizichana inaonekana kama hazijachana, hata usipozichana pia hivyo hivyo tu. Kwa hiyo yani rafu rafu wanaitaga sijui ndio rafu dread sijui nini, ndio kitu ambacho amekiweka. Kwa hiyo ni watu ambao by the way wako sawa kwa muonekano, japo labda hatuwezi kujua, labda kuna vitu ambavyo wanavificha wataki, au labda wametengeneza. Unajua makwazo huwa yapo, lakini kuna ile kukaa na kuyatengeneza, na lisemwalo lipo, na kama alipo basi laja. Always huwa kuna huo msemo na huwa tunauona namna ambavyo unafanya kazi. Kwa huenda kweli alikuwepo, lakini wakakaa wakasuluhisha ama wakazitoa tofauti zao na mambo mengine yakaendelea. Sio kila kitu lazima uexpose, na usimwone mtu anacheka basi ukajua kwamba uko ndani kuko vizuri. Mara nyingine kicheko huwa kinaficha mengi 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 sana. Labda tu aliamua kufanya hivyo ila hali huko hawako sawa, lakini wanajaribu kutokuwa expose. Lakini kutokana na haya ambayo yanaendelea mpaka Diamond Platnumz kumletea saa Uncle Shamte, basi bila shaka kila kitu kinaenda vizuri. Na tunazidi kuwaombea jamani, familia ikawa ya kheri. Haya mambo haya jamani yanayotokea huku, mtu usipokuwa na moyo kweli unaweza kufa kwa pressure. Unaweza hata ukajiuliza mara mbili mbili inakuwaje. Na wengine hawawezi kabisa kuvumilia, lakini hii familia tumeona namna ambavyo inakutana na mambo mengi sana mazito na makubwa, lakini inapambana nayo mpaka pale kuhakikisha kwamba hakuna kingine ambacho kinatokea, labda japo hauwezi ukazuia watu kuendelea kuzungumza kile ambacho wanahitaji kuwazungumza. Hivyo yani Uncle Shamte amepewa zawadi hiyo hapo na Diamond, na amemshukuru Diamond kwa kumnunulia hiyo saa yenye thamani kweli kweli, nikiashiria kwamba wako sawa. Kwa hiyo mwenzangu na mimi uliokuwa unafikiria kwamba hawako sawa kwa kitendo ambacho Diamond Platnumz amekifanya, ni taswira gani ambayo inakujia akilini mwako? Hebu drop comment yako niambie, lakini kwa habari nyingine nyingi endelea kutufuatilia hapa kwa kusubscribe channel hii. Mary Joseph nikutakia.